Habari za muda huu, natumai hujambo na mzima wa afya, na kukaribisha katika wasaa wa kuangazia mada mbalimbali ndani ya kipindi cha Kamisheni ya Ardhi. Na bila shaka kila Jumatatu saa 1 tunakuwa hewani, lengo ni kujuzana mambo mbalimbali ambayo yanahusu sekta ya ardhi. Na bila shaka tunafahamu kwamba sekta ya ardhi ni moja kati ya jambo ambalo linagusa watu wengi. Bila ardhi hakuna kitu. Tunaishi kwa sababu kuna ardhi, tunafanya shughuli za kiuchumi kwa sababu kuna ardhi, lakini kuna mambo mbalimbali na mikakati ambayo serikali imeweka. Lengo ni kuhakikisha kwamba Wazanzibari, Watanzania wananufaika na ardhi iliyopo pamoja na wageni ili kuendeleza shughuli mbalimbali. Na leo zaidi tumemwalika mgeni wetu hapa Bwana Faki Ali Makame. Huyu ni mratibu wa Kamisheni ya Ardhi kwa upande wa Pemba. Atatujuza mengi na hasa zaidi ningependa tuzungumzie swala zima la majukumu ya Kamisheni ya Ardhi kwa upande wa Pemba. Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji,
Habari za majukumu?
habari nzuri tu za kwako.
Nashukuru Mungu. Awali ulikuwa umewahi kuhudumu katika nafasi ya afisa utambuzi na sasa hivi upo katika nafasi nyingine ya uratibu kwa upande wa kisiwani Pemba.
Ni sahihi,
Hebu tueleze kidogo changamoto na wepesi katika majukumu.
ni sahihi. Asante ndugu mtangazaji, lakini kabla ya kuzungumza challenge na majukumu au na faida, ni vizuri kwanza kabla ya kuendelea tuzungumze Kamisheni ya Ardhi, majukumu yake yakoje na utaratibu mzima.
Ndiyo.
Kamisheni ya Ardhi kwa upande wa Pemba haina tofauti na yale majukumu ya upande wa Unguja. Sasa sheria ndo ile ile sheria ya Kamisheni ya Ardhi namba 6 ya mwaka 2015 ndo inaongoza Kamisheni ya Ardhi. Utofauti ni jiografia. Tunafahamu kwamba kuna kisiwa cha Unguja na pia kipo kisiwa cha Pemba. Kwa hiyo majukumu ni yale yale ya Kamisheni ya Ardhi Zanzibar, na kwa hapa Unguja basi kamisheni au kwa jumla wake Zanzibar inasimamiwa na katibu mtendaji. Kwa hiyo mratibu ni kwa ajili ya upande wa Pemba, kwa ajili ya usimamizi, kazi zile zile za Kamisheni ya Ardhi zinazotekelezwa ndo zile zile zinazotekelezwa kwa upande wa Pemba, kwa ajili tu ya kutoa nafasi nzuri zaidi kwa ajili ya kuhudumia watu.
Unapozungumzia majukumu yale yale, unaweza kutukumbusha majukumu yepi?
Bila shaka Kamisheni ya Ardhi kupitia sheria namba 6 imekabidhiwa majukumu, lakini kwa ufupi kabisa majukumu ya Kamisheni ya Ardhi ni kupanga matumizi ya ardhi, kupima, kutoa hati za matumizi ya ardhi pamoja na usajili wa ardhi. Kwa ujumla hayo ndio majukumu makubwa ya Kamisheni ya Ardhi.
Moja kati ya jambo ambalo linawagusa watu wengi sana ni kuhusiana na changamoto zilizopo hususan katika sekta ya ardhi, na tumeona jitihada kadhaa zimeweza kuchukuliwa. Lengo ni kuhakikisha tunaondosha migogoro ambayo kikawaida tunaishuhudia katika jamii zetu, watu wakigombana hapa na pale, hususan katika kunyang'anyiana au kwenye kinyang'anyiro cha kupata eneo kwa ajili ya makazi au kufanya shughuli fulani. Kamisheni ya Ardhi kwa upande wa Unguja tumeona jitihada zao na hivi karibuni tulisikia habari za kuwepo mchakato wa masuala ya utambuzi eneo la Maungani. Sasa tunataka kufahamu Pemba napo kukoje, kwa sababu wenyewe wanaeleza kwamba kunapofanyika swala hili la utambuzi inaleta taswira kwamba sasa tunakwenda kuondosha ile migogoro ambayo tunaishuhudia, na zipo njia nyingine kadhaa ambazo mara kadhaa wameweza kutuwasilishia hapa wahusika kutoka Kamisheni ya Ardhi kwa upande wa Unguja. Vipi kuhusiana na Pemba, jitihada gani tunazichukua ili kuona tunapunguza migogoro?
Asante ndugu mtangazaji, lakini kwanza nitangulie kusema kwamba migogoro ya ardhi ni dhana ambayo ipo, na dhana ya migogoro ya ardhi sio tu kwa Zanzibar au kwa kisiwa cha Pemba, ni dhana pana kabisa.
Ndio.
Unafahamu kwamba migogoro imeenea, yani tuseme ni tatizo la kidunia.
Ndio sasa.
Migogoro ya ardhi ni tatizo la kidunia. Nchi na nchi zinagombana, mikoa kwa mikoa, vijiji na vijiji, sembuse jirani na jirani. Kwa hiyo migogoro ya ardhi ni jambo kubwa
Na hata kupelekea vita pia baina ya mataifa.
na vifo. Lakini hata hivyo hakuna utofauti wa migogoro ile iliyopo Unguja na ile iliyoko Pemba.
Pemba.
Serikali kwa kupitia Kamisheni ya Ardhi chini ya usimamizi wa Wizara ya Ardhi katika eneo hili imejitahidi hasa kupitia utambuzi wa ardhi. Ni kweli kama ulivyosema, utambuzi kwa hapa Unguja unafanyika katika shehia ya Maungani, lakini sambamba na hilo kwa Pemba unafanyika katika shehia ya Makangale, na jumla ya maeneo 800 jumla ya maeneo 800 yamepimwa na yametambuliwa kwa shehia moja ya Makangale.
Na ametambuliwa.
Na zipo shehia nyingi tu utambuzi umefanyika katika shehia ya Gombani, Utaani, Selemu Wete, na maeneo mengi. Kwa hiyo utambuzi wa ardhi ni kweli ni njia ambayo inapelekea kutatua migogoro ya ardhi.
Ni sawa sawa. Matokeo tunayaona je?
Matokeo yanaonekana kabisa kabisa.
Vizuri kabisa. Kuna njia nyingine ambazo labda tunatumia. Wewe ni mratibu, unahusika zaidi kwenye kuratibu shughuli mbalimbali ili kuhakikisha sekta ya ardhi ipo sawa kwa upande wa Pemba.
Njia nyingine ya utatuzi wa migogoro ya ardhi ni kupitia mahakama.
Ndio.
Kuna chombo maalum ambacho serikali imekiweka kwa ajili ya utatuzi wa migogoro ya ardhi.
Ya ardhi.
Lakini tukija hasa kwa upande wa kamisheni, kwanza ni kuboresha huduma. Manake mnapoboresha huduma za upatikanaji wa ardhi, upimaji, kwa hiyo pale ni sehemu ya kutatua hizo changamoto za migogoro ya ardhi. Lakini pia zipo kamati maalum ambazo kwa upande wetu kamisheni na Wizara ya Ardhi, zipo kamati maalum kwa ajili ya utatuzi wa migogoro ya ardhi. Wananchi wanazitumia kamati hizi, wanaleta migogoro yao, tunatatua. Kwa hiyo hizo pia ni njia ambazo tunazitumia katika kutatua au kupiga vita masuala ya migogoro ya ardhi.
Ni hatua nzuri, lakini tumejiwekea malengo gani katika mwaka huu zaidi, ambapo labda tukifikisha mwisho wa mwaka tuseme kwamba yale malengo tumeyafikia
Tunazungumzia malengo kwenye migogoro au malengo ya kiutendaji?
kwa ujumla kiutendaji?
Kawaida malengo yapo kwenye mipango kazi ya kisekta, na sisi Kamisheni ya Ardhi tunao mipango kazi ambayo tumejiwekea kila mwaka ya kufikia, na hadi tunafikia sasa hivi tuko tumemaliza kota ya pili. Mambo yanakwenda vizuri.
Mambo yanakwenda vizuri.
Mambo yanakwenda vizuri.
Wewe binafsi labda tangu kukaa katika nafasi hiyo au kuhudumu kwenye nafasi hiyo, jambo gani unaweza kujivunia na kusema kwamba kwenye sekta ya ardhi hili nimetoa mchango na tumeweza kufanikiwa?
Kwanza nisizungumzie hiyo nafasi ya uratibu. Naomba nizungumzie zaidi nafasi ya utambuzi ambayo kabla ya kuwa eneo langu, kabla ya kuwa mratibu nilikuwa hapo.
Najua huko eneo lako, ningependa pia tugusie katika eneo hilo.
Hilo la utambuzi.
Ni miongoni mwa mipango ambayo nilisema nitakuuliza, lakini zaidi tutazame kwenye utekelezaji wa moja kwa moja. Nafasi ulionayo inahitaji mambo mengi, watu wanatamani kuona vitu vingi, na tunapoona matokeo chanya kwenye jambo fulani, hususan sekta ya ardhi, basi tunakuona wewe moja kwa moja Bwana Makame, kama unavyopenda nikuite hivyo. Sasa tueleze kidogo, nimefanya nini mimi binafsi au nimechangia nini katika sekta ya ardhi na kuona kwamba jambo lile nililolichangia ninaleta matokeo chanya na wananchi wanafurahia?
Asante ndugu mtangazaji, lakini kati ya mambo ambayo naweza kujivunia ni kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi katika maeneo mbalimbali.
Ndio.
Kwa upande wa Pemba tumeandaa matumizi ya ardhi maeneo ya Finya, kuna mpango wa matumizi ya ardhi ya Mfikiwa, kuna mipango ya matumizi ya ardhi ya eneo la Shumba, shehia ya Micheweni. Lakini kwa karibuni naomba wananchi wa kisiwa cha Kojani, sasa hivi tumetengeneza mpango wa matumizi ya ardhi na karibuni watauona mpango wetu na faida yake itaonekana.
Na unapozungumzia mpango, ina maana kwamba labda kutambua eneo fulani na kulipangilia kwa mujibu wa kamisheni inavyohitaji.
Sahihi.
Ni mpango ambao unaonyesha namna ardhi ya eneo lile itakavyotumika. Kama kuna sehemu ambayo hii itatumika kwa makazi, sehemu ya uwekezaji, sehemu ya huduma mbalimbali.
Sehemu ya wazi, uwekezaji, kilimo.
Huo ndo mpango wa matumizi ya ardhi.
Wengine wanazungumza, na nafikiri utakubaliana na mimi pia, sababu nakubaliana na hilo kwamba kwenye eneo la uwekezaji kwa upande wa Pemba tuna mazingira au jiografia yetu pia inaruhusu katika masuala kama hayo. Kiwango cha wananchi au watu mbalimbali kutoka mataifa mengine kuwekeza kisiwani Pemba, unaweza ukatathmini vipi?
Ndugu mtangazaji, kwa sasa hivi eneo la uwekezaji linakuwa kwa kasi kubwa, na inawezekana ni pamoja na kupatikana zile huduma za kijamii na miundombinu mbalimbali.
Ndio,
Lakini kwa upande wa Pemba, maeneo hasa ambayo yanawekezwa hasa kwenye sekta ya utalii ni maeneo ya Makangale, maeneo ya Wambaa pamoja na maeneo ya Kiuyu Micheweni, ambako kule
ambapo huko tumeshatambua.
ndo maana sasa tumekwenda Makangale kutambua, kwa sababu unajua uwekezaji ukiingia sehemu lazima migogoro itaweza kufumuka, ardhi inakuwa na thamani, tamaa inakuwa kubwa. Kwa hiyo serikali kupitia Mheshimiwa Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi aliliona eneo hilo.
Ni sawa sawa,
Kwa hiyo tumekwenda Makangale kwa ajili ya kutambua, pia kuwasaidia wawekezaji na wananchi kuwa katika usalama kwenye ardhi zitakazotambuliwa.
lakini umetaja na maeneo mengineyo. Vipi napo huko tumetambua
Hatujafikia kwenye utambuzi wa moja kwa moja kwa maana ya utambuzi wa ardhi, lakini hatujafikia katika hatua hiyo.
maeneo yote yanayoguswa na uwekezaji bado hatujafika.
Lakini tunapozungumzia utambuzi ni pamoja na kupima yale maeneo, kuyapanga pamoja na kupima. Sasa maeneo mengine hayajafikiwa na ile sheria moja kwa moja ya utambuzi wa ardhi, lakini hatua za awali za kutambua ardhi zimefanyika, kwa maana kwamba yamepangwa na yamepimwa.
Kwa tafsiri hiyo ina maana kwamba kuna baadhi ya migogoro ambayo tumeitaja awali, hatukutolea mifano moja kwa moja, lakini inaonyesha kwamba labda kuna migogoro kadhaa imewahi kujitokeza baina ya wananchi wa shehia fulani ambayo haijatambuliwa na mwekezaji fulani ambaye pengine anataka kuwekeza pale, kujenga hoteli na vitu kama hivyo.
Kwa upande wa Pemba, migogoro ya wananchi na wawekezaji hatuja experience, hatuna migogoro ya aina hiyo. Migogoro mingi ni ya wananchi na wananchi wenyewe, labda pale ambapo anatokea mwekezaji kunakuwa na mgogoro wa umiliki.
Wananchi.
Wewe unasema ya kwako na mimi nasema ya kwangu.
Lakini hakuna migogoro ya kimipaka, labda pengine huyu mwekezaji amefika katika eneo letu, wananchi na vitu kama hivyo.
Yanaweza yakatokea malalamiko, lakini ni malalamiko ya kawaida ya kibinadamu, kwa sababu sisi kabla ya mwekezaji kupata eneo tunafanya verification, kwa maana ya kwamba kutambua hilo eneo kwa namna gani, lakini pia eneo ambalo tunampatia mwekezaji lazima liwe surveyed, liwe limepimwa.
Uthibitisho.
Kwa hiyo kuna mipaka pale na ramani yake inakuwa ipo. Kwa hiyo unaona ni hali gani inayotokea kama eneo tayari limeshatambuliwa lina mipaka kamili. Kwa hiyo migogoro midogo midogo inaweza kutokea pengine kutokana na uelewa tu wa mtu na mtu mwingine.
Kwenye mchakato wa utambuzi ni lazima labda kama mchakato unafanyika Unguja na Pemba ufanyike kwa wakati mmoja, au inategemea nini hasa mpaka tukaenda kulipima eneo au kulitambua kwa ujumla
Kwa jumla, tokea utokee utambuzi wa ardhi au tuanze utambuzi wa ardhi miaka ya 2000, 2009, maeneo yanayotambuliwa Pemba na Unguja huwa yanatambuliwa. Yaani mipango hii inakwenda sambamba. Kama kuna eneo Unguja linatambuliwa na Pemba pia lipo linatambuliwa
kwa muda mmoja, kama vile usomaji wa bajeti au inakuwaje?
kwa muda mmoja kabisa. Na mfano halisi ni mfano wa eneo la Maungani, ambao Maungani wanatambua kwa upande wa Unguja na sisi Pemba tunatambua kwa upande wa Makangale.
Lakini kuna tofauti ya kijiografia, idadi ya pengine nyumba za makazi au maeneo kwa ajili ya ukulima na vitu kama hivyo kwenye ardhi husika. Kwa mfano Unguja, eneo la Maungani halifanani kabisa na eneo la Makangale. Hii inamaanisha kwamba pengine eneo moja linaweza kuchukua muda mrefu, eneo moja linaweza kuchukua muda mfupi tu.
Ndugu mtangazaji, ni mipango. Unapokuwa na mipango mizuri ya Ya kutekeleza kazi yako. Haijalishi kwamba wewe una eneo kubwa au una eneo dogo. Na haya pia ni mambo ya kibajeti.
Tafsiri yake ni nini sasa hii? Kusema kwamba labda kama Unguja Maungani kunatambuliwa na Makangale Pemba kunatambuliwa, na wakimaliza Maungani watakwenda eneo jingine, na kule tukimaliza Makangale tutakwenda eneo jingine. Tafsiri yake nini?
Tafsiri yake ni kuweka usawa.
Kuweka usawa.
Ni kuweka usawa kwa sababu huduma hizi hazitarajiwi kwamba labda zitakuwa sehemu moja sehemu nyingine. Huo sio mtazamo wa serikali. Mtazamo wa serikali kutoa huduma kwa wananchi wake popote pale walipo katika nchi hii. Sasa hiyo ndio tafsiri yake kwamba huduma kule zinahitajika na huduma huku pia zinahitajika. Kama ni migogoro kule ipo na huku ipo. Ndio tafsiri yake.
Lakini tukitazama kwenye labda kwenye eneo la utambuzi, elimu wananchi imewafikia kwa kiwango gani, hususan kwa upande wa Pemba?
Elimu imefika kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ili uweze kufanya kazi ya utambuzi wa ardhi lazima uelimishe ushirikishe.
na ushirikishe,
Na mfumo wa utambuzi wa ardhi ni mfumo shirikishi. Kwanza kwenye utambuzi wa ardhi, baada ya eneo kutangazwa kwamba ni eneo la utambuzi, kuna kamati inaitwa kamati ya utambuzi wa ardhi. Kamati ya utambuzi wa ardhi ni ya wenyeji wa eneo ambayo ardhi inakwenda kutambuliwa.
kutambuliwa.
Wananchi wenyewe ndio wanasema, ndugu mtangazaji, Makame na nani, ndo wanakuwa wajumbe, kwa sababu sisi ni watendaji, lakini hatuwezi kufahamu mazingira na umiliki na matatizo mbalimbali yaliyopo katika jamii ile. Kwa hiyo kamati ya utambuzi wa ardhi ina jukumu ya kuisaidia kamisheni ya ardhi na maafisa wanaohusika na zoezi la utambuzi ili waweze kufanya zoezi la utambuzi kwa salama na kwa ufanisi. Na kweli kabisa, mkielimisha watu vizuri, kazi yenu inakuwa rahisi, mnafanya kazi vizuri na matokeo yanaonekana.
Tunapofanya utambuzi kuna sehemu ya wananchi pia wanashiriki kwenye mchakato huu kama ulivyotueleza. Lakini haina maana kwamba wananchi wote wanashiriki. Pengine kiongozi wa shehia husika ndiye ambaye anashiriki.
Hapana,
Ni wananchi pia ambao wanaishi eneo lile, ni sehemu ya wananchi, ni wananchi wote.
ni wananchi wote, maana ya tafsiri ya wawakilishi. Kwa sababu kamati ya utambuzi ina wajumbe ambao hawapunguani 7.
Na hapo ndio nilipokuwa nataka kuuliza kwamba kama itakuwa kuna wawakilishi, wawakilishi hawa wanachaguliwa na nani, ili tutakapokwenda kupata matokeo labda ya ule utambuzi tunaofanya tupate kwa ufanisi kama unavyozungumza, na tusipate matokeo tofauti kwa sababu tu ya utashi wa watu fulani ambao tumewatia katika kamati.
Kwanza sheria ya utambuzi wa ardhi imeainisha sifa ya mjumbe wa, yani nani anakuwa mjumbe wa kamati ya utambuzi wa ardhi.
Ndiyo.
Kuna sifa, qualifications. Kwa hiyo kama hiyo qualification unayo, wanatakiwa watu wenye busara, watu wenye hikma, wenyeji ambao wana uelewa mzuri. Kwa hiyo ni wajumbe ambao wanatokana kwa mujibu wa sheria, lakini sheria pia imeainisha nani na nani anaweza kuwa mjumbe. Sio mtu tu yeyote kwamba anaweza kuwa mjumbe wa kamati ya utambuzi wa ardhi. Na wajumbe hawa wanapatikana kupitia afisa utambuzi. Afisa utambuzi pamoja na kushirikiana na mamlaka ya wilaya wanaweza wakapata wajumbe wa kamati ya utambuzi. Na katika maeneo yote ambayo tumefanya utambuzi hatujawahi kupata watu ambao wanasumbua, kwa sababu qualification wanazo na pia mipango ya serikali inakwenda vizuri.
Awali tulitazama baadhi ya mifano na ulizungumza kwamba migogoro ya ardhi ni jambo ambalo linagusa kila eneo duniani. Inawezekana tukasema kwa tafsiri ya moja kwa moja ni swala la kidunia, hakuna sehemu ambayo hakuna migogoro ya ardhi. Kwa maana hiyo hatuna njia ambayo tutaibuni ya moja kwa moja ambayo itapelekea Pemba, ambayo itapelekea Unguja kusiwe na migogoro ya ardhi.
Napenda nikwambie ndugu mtangazaji, njia zipo, na njia moja ya kutatua migogoro ya ardhi Kwanza ni kuwaelimisha watu, yaani wananchi wafahamu namna ya umiliki wa ardhi au namna ya taratibu za matumizi ya ardhi. Lakini njia ya pili ni kupitia zoezi la utambuzi. Ardhi itakapotambuliwa, ardhi yote itakapotambuliwa ya Unguja na Pemba, ardhi ile inawekewa mipaka na kila mmoja anapata hati, tunaita hati ya matumizi ya ardhi. Kwa kawaida watu wengi wanaita hati miliki. Mgogoro uko wapi? Na wakati tunakwenda kufanya utambuzi ni zoezi shirikishi. Wananchi wanakuwepo, wewe unaonyesha mpaka ya kwako, mimi naonyesha ya kwangu, tunaweka beacons, tunakubaliana. Mgogoro hapo kwa kiasi kikubwa na migogoro mingi si migogoro ya umiliki. Migogoro mingi ni migogoro ya mipaka. Kwa hiyo ardhi itakapotambuliwa, njia mbadala ya kuondoa migogoro au kupunguza kwa kiasi kikubwa migogoro ya ardhi ni kufanya utambuzi wa ardhi. Ni kufanya utambuzi wa ardhi.
Tulibuni njia ambayo tukaipa jina uhaulishaji. Ni njia ambayo imefanya kazi na imeonyesha kuleta matokeo chanya. Ile baadhi ya migogoro ambayo tulikuwa tukishuhudia katika jamii imepungua kwa kiwango kikubwa. Lakini kwenye mchakato kabla ya kuhaulisha, kwa maana kutoa umiliki kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, ikiwa mfano mzuri kiwanja, kuna mchakato huwa watu au wananchi wanapitia, ikiwa mojawapo ni kuwa na vielelezo ambavyo vitakusaidia wewe kufanya huo uhaulishaji wenyewe. Kwa mfano kuanza katika hatua ya kuwa na mkataba ule wa mauziano ambao unatolewa na mwanasheria. Watu wengi wanaishia katika eneo hilo tu. Tukiangalia kwa upande wa Unguja, vipi kuhusiana na Pemba, watu wanafikia mpaka hatua ya mwisho na kufanikiwa kupata hati ya haki ya matumizi ya ardhi?
Watu wanafikia kupata haki ya matumizi ya ardhi, lakini kwenye eneo hili inahitajika sana taaluma. Inahitajika sana taaluma. Na kwa upande wetu Kamisheni ya Ardhi Pemba tumeweza kutoa taaluma. Tunazo program mbalimbali za kuwapatia wananchi maeneo mbalimbali taaluma. Tunawapatia viongozi wa serikali, masheha, tunawapatia madiwani, tunawapatia ofisi za wilaya, kwa sababu wale ni wadau muhimu kwenye zoezi la uhaulishaji. Kwa hiyo kadri utakavyoweza kueneza elimu, utakavyoweza kuwafikia jamii, hapo ndo utaweza kufanya kazi yako vizuri.
Jambo ambalo nimeliona na nafikiri pia kisiwani Pemba wapo baadhi ya watu ambao mchakato wao kwenye uhaulishaji kabla hawajafikia kwenye kiwango cha kuhaulisha wanaishia kuwa na kukabidhiana kwa kupitia ule mkataba ambao unatengenezwa na mwanasheria, na ule unawafanya wao kuridhika, kwa sababu ndani ya mkataba kuna baadhi ya mikataba ambayo uzoefu tu tunaelezwa na mingine tumewahi kushuhudia, haiwekwi kiwango cha mauziano ya moja kwa moja au mtu ametoa kiasi kadhaa katika ule mkataba, hali inayopelekea sasa kuona yule ambaye anayehaulishiwa, anayepewa ile sehemu ya ardhi kujiona kwamba sasa hapa nimefikia mwisho na hakuna chochote ambacho kitaniathiri mimi kwa sababu mkataba nao, ikija jambo lolote nitatoa mkataba wangu. Tueleze kidogo changamoto hii tunaitatua vipi?
Kwanza, kwa upande wetu Kamisheni ya Ardhi hatupendelei jambo hilo litokee, kwa sababu zoezi la au kazi ya uhaulishaji inakamilika baada ya ombi la uhaulishaji kukubaliwa na mamlaka, ambayo mamlaka ni Kamisheni ya Ardhi.
Ya ardhi.
Kwa hiyo mikataba ambayo wananchi wanatiliana saini pamoja na mhaulishaji na mhaulishwaji, zile tunaita ni preliminary informations, ambazo zinasaidia sasa kuweza kujua sehemu moja ama nyingine au mgogoro au kama kuna kitu kama hicho. Kwa hiyo ni vizuri sasa hata kama utakuwepo ule mkataba wa mauziano wa kuhaulisha, wananchi wasilipane kwanza gharama zile za uhaulishaji au ile bei hasa waliokubaliana mpaka ombi lifike mwisho. Kwa sababu unaweza ukajaza hiyo fomu ikapita kwa shehia, ikapita wilayani, lakini ikafika kamisheni ya ardhi tukaona kuna vinasaba vinavyoonekana kwamba kinasa hili sio eneo lako.
Mwingine huku tayari umeshamlipa hela. Likifika kwetu tukiona hatua kama hizo, ombi tunalikataa. Tukilikataa ombi, hela tayari imekwenda. Kwa hiyo tunashajihisha wananchi wanaweza kulipana kiasi kidogo, tunaita kama kishika, tunasemaje?
Kishika uchumba au vitu kama hivyo.
Kitu kama hicho. Lakini sio deal yote inakamilika wakati ombi halijakuwa matured, ombi halijakuwa granted. Ni hatari. Kwa hivyo sisi tunashajihisha wananchi wasilipane kiasi cha fedha mpaka pale ombi litakapokubaliwa.
Sasa kama ni hivyo, unadhani tukiwaambia tu inaweza kuleta matokeo chanya?
Inaleta ni taaluma, kwa sababu wao, kwa mfano, mnunuzi anataka, muuzaji anataka hela, lakini athari kubwa inakuja kwa mnunuzi.
Ndio.
Kama eneo lina mgogoro, athari inakwenda kwa nani? Kwa mnunuzi, kwa mnunuzi, si ndio?
Mnunuzi.
Kwa hiyo jinsi utakavyotoa taaluma, wananchi watakuelewa, kwa sababu bado faida inakuwa kwao zaidi, na serikali nayo inakuwa na faida ya kutotokea migogoro ya ardhi.
Sasa kama ni hivyo, kamisheni pia sisi tuna naweza kuita mawakili au wanasheria ambao wanahusika kwenye swala hilo. Wao hatuoni kuna umuhimu wa kuzungumza nao ili wakatusaidia hata wakati labda wa kutengeneza ile mikataba, wakazungumza na wanasheria wengine kwamba labda tukitengeneza hii mikataba makubaliano yawe kwamba huyu mnunuzi alipe fedha nusu na baadaye fedha iliyosalia atalipa baada ya kuhaulisha.
Ndugu mtangazaji, mkataba ni kitu kingine kabisa. Mkataba ni interest. Wewe unaangalia wapi utaweza kufaidika nao. Mnunuzi anaangalia faida yake, I mean muuzaji anaangalia faida yake, hataki kuangalia kitu kingine.
Muuzaji.
Kikubwa zaidi kwa ofisi yetu ni kuendelea kutoa taaluma, ni kuendelea kutoa taaluma kwa wananchi na wadau mbalimbali kuhusiana na eneo hili. Nadhani hapo sasa tutakuwa tumefikia pahala pazuri.
Sasa ulipokuwa ukizungumza hilo swala kwamba labda unaweza ukatoa fedha nusu na baadaye ikisha ardhi kuhaulishwa na kwenda kwa mnunuzi ndio pale akamaliza fedha, labda nikaona pengine kutakuwa kuna nafasi kwenye mkataba hapa kutengeneza mbinu na masuala kama, najua hizi ni fani za watu wengine kabisa.
Lakini Ikitokea wao wenyewe wamekubaliana hivyo, lakini sisi kwa upande wa, kwa sababu ndo wasimamizi au ndo watawala wa masuala ya ardhi, na hatupendi yatokee mambo ambayo yanaweza yakasababisha migogoro, watu kupoteza mali zao.
Ndio.
Unajua, umelipa hela, umelipa milioni 10, 20, alafu eneo halijakubaliwa, ni maumivu. Kwa hiyo nadhani wananchi wafuate utaratibu na wafuate zile taaluma ambazo tunawapatia, na kama nilivyosema tuna programu hizo huwa tunazitoa, na hata achilia mbali zile programu ambazo tunawafuata wananchi wenyewe, hata wanapokuja kwetu kwa ajili ya kuchukua zile fomu, hizi ni baadhi ya taarifa ambazo huwa tunawapatia.
Ni sawa sawa.
Unajaza fomu, lakini jaribu kufuata 1, 2, 3, hapo utakuwa na usalama. Kwa hiyo ni sehemu ya kutoa taaluma katika eneo hilo.
Mwisho tumalizie, uvamizi wa ardhi upo kisiwani Pemba,
Uvamizi upo.
na hasa jiografia tunavyoiona kwamba maeneo mengi hayana makazi.
Uvamizi upo kwa sababu ni nature ya kibinadamu, na tulishaliongelea eneo hilo la migogoro. Mtu mwingine tu kwa sababu hataki kufuata taratibu, au wewe mwenyewe mtangazaji una eneo tumekupatia, eneo hulitumii, umeliacha muda mrefu, mtu mwingine na kuna ile hali ya kinyang'anyiro cha matumizi ya ardhi.
Ni sasa ni sawa sawa. Mimi ni kushukuru, muda wetu umetuacha mkono, tumezidisha takriban dakika 2, lakini itoshe tu kusema kwamba yale uliyozungumza tumeyachukua na karibu sana.
Asante, nakushukuru pia.
Asante mtazamaji, tumekamilisha hatua ya kuangazia kwa kina majukumu ya Kamisheni ya Ardhi kwa upande wa Pemba, na tuliyezungumza naye ni mratibu Wa ardhi kisiwani Pemba. Ni Bwana Makame, anapenda tumuite hivyo. Lakini bila shaka yale ambayo ameyazungumza tumeelewa vyema. Kwa niaba ya wote tunakushukuru sana. Jina langu ni Ali Kinasa. Tumeongozwa na Mohamed Idi. Sina la ziada na kutakia kila la kheri na uangalizi mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka Shirika la Utangazaji Zanzibar. Na asante.